Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar ameyasema hayo katika ukumbi wa Chuo cha Kiislamu Micheweni wakati alipokuwa na mkutano wa ndani kati yake na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kaskazini Pemba na wajumbe wa kamati wa siasa za wilaya mkoa huo. Katika maelezo yake, Dr. Shein amewataka viongozi hao kutembelea miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na ile iliyopo kwenye majimbo yao, kwani kufanya hivyo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yao badala ya kusubiri ziara yake. Dr. Shein amesema kuwa iwapo viongozi hao watafanya hivyo, watakisaidia Chama cha Mapinduzi, watasaidia viongozi pamoja na wananchi, kwani wana wajibu wa kuangalia miradi hiyo na kuonyesha jinsi gani wameridhika ama hakuridhika na baadaye kutoa taarifa.
Majimboni miradi ipo, wilayani miradi ipo, kwenye mikoa miradi ipo. Hapa tunaelekezwa mtembelee miradi inayotekelezwa katika maeneo yenu ili kujiridhisha. Mnapotembelea mnajiridhisha juu ya maendeleo na utekelezaji wa miradi hiyo. Tuna mradi mkubwa sana wa barabara ile ya Oda Kigedi, lazima muone mjiridhishe, maana hili linafanywa ni lenu. CCM ndio ilipanga miradi hii yote ambayo SMZ tunafanya imepangwa na CCM.
Aidha, Dr. Shein amewataka viongozi hao kuondosha ukimya, kwani wao ndio wenye serikali na wanapaswa kueleza mafanikio hayo kwa wananchi na kutoacha watu wengine wakaanza kupotosha ukweli kwa kujipa tamaa kuwa kuna siku watabadilisha nia za wana CCM wa Pemba ambao wako imara katika chama chao. Katika hotuba yake hiyo, Dr. Shein amesema kuwa mafanikio makubwa yamepatikana katika kuinua uchumi kwa kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato, ambapo sasa serikali inakusanya wastani wa shilingi bilioni 50 kwa mwezi kutoka wastani wa shilingi bilioni 13.5 kwa mwezi zilizokuwa zinakusanywa wakati alipoingia madarakani mwaka 2010. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa kutokana na ongezeko hilo la mapato, serikali imepata uwezo wa kuimarisha huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama, na amewahakikishia viongozi hao kwamba serikali itatekeleza ahadi yake ya kuongeza kwa 100% kima cha chini cha mshahara, jambo ambalo halijawahi kufanyika duniani kote. Aidha, Dr. Shein aliongeza kuwa katika kuhakikisha serikali inaendelea kuimarisha sekta zake mbalimbali, hivi sasa imo katika mikakati ya kipaumbele ya kuhakikisha kuwa sekta ya habari inaimarika na wananchi wanapata habari kupitia shirika lao la ZBC bila ya usumbufu.
Sekta zote nyingine sitaki nitumie wakati wenu mwingi kuelezea kila sekta tumefanya nini. Itoshe kusema tumeanza vizuri sana kutekeleza ilani yetu kwenye sekta mbalimbali. Karibuni mtaona mabadiliko makubwa katika ZBC radio na television, mabadiliko makubwa sana. Kila anayetaka kufungua TV ZBC atapata na nchi nyingine duniani kupitia ZBC. Radio ZBC nadhani tayari mnaisikia uzuri sasa. Tumetia vyombo vipya vya kisasa, transmitter mpya, itasikika kila pahali. Tunaimarisha mpaka ofisi za Pemba za ZBC. Sasa mambo yote haya ambayo tunayafanya lazima chama kisimamie ilani yake.
Akizungumzia suala zima la uchaguzi ndani ya chama hicho, Dr. Shein amesema kuwa ye mwenye binafsi pamoja na mwenyekiti wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli watahakikisha kuwa rushwa haitokuwa na nafasi katika uongozi wa chama hicho kwa mwaka huu na kwamba hatua kali zitachukuliwa kwa atakayegundulika kufanya hivyo. Mapema akimkaribisha makamu mwenyekiti wa CCM, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Abdallah Juma Abdallah amewataka wana CCM kuendelea kushirikiana katika kuimarisha chama chao kwa lengo la kuipatia ushindi katika uchaguzi badala ya kujitenga kwa kujigawa makundi ndani ya chama. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.